Namna ambavyo ameutazama mchezo, Simba walionekana kuwa bora zaidi hasa dakika 45 za kipindi cha pili, lakini kilichoshindikana kwa upande wao ni kuweka mpira kambani. Lawama nyingi zikienda kwa kocha Fadlu Davids kushindwa kufanya mabadiliko ya mapema, kumtoa Leonel Ateba Mbida na kumuingiza Stephane Desse Mukwala, akionekana kama alikuwa ana nafasi ya kuingia na kufanya kitu kizuri zaidi ya hicho ambacho alikuwa anakifanya Ateba, kwa sababu ni kama mchezo tayari ulikuwa umemkataa Leonel Ateba Mbida. Lakini bado kwa upande wa kocha Fadlu Davids alifanya mabadiliko dakika ambazo zilikuwa zimekwisha kuenda sana. Nyakati ambazo Simba walionyesha dalili ya kupata goli ndivyo ambavyo mambo kwa mabaya zaidi kuruhusu goli la pili, na hadi dakika 90 zinatamatika Simba amepoteza mchezo huo. Kinachosubiriwa ni sasa Simba kurejea Dar es Salaam kuanza maandalizi yao kuelekea mchezo wa marejeano ambao utapigwa tarehe 9 siku ya Jumatano katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kujua anazichanga vipi karata zake kuhakikisha kwamba anavuka kutoka hatua hii ya robo fainali kwenda nusu fainali. Kama kauli mbiu ya Simba ilivyo hii, tunavuka. Simba atavuka vipi? Almasry atakuja kinyonge ama Simba atatumia uwanja wa nyumbani vizuri kama ilivyokuwa kwa Almasry alivyotumia uwanja wake wa nyumbani vizuri? Ni swala la kusubiri kuona nini hasa kitaenda kutokea. Umezitazama dakika 90 za mchezo, nadhani Simba wamekwama wapi? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.